Kinyume chake Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tusiwe na tabia ya kukatiza amali njema ambayo tumeianzisha, na ni bora mtu awe na kitu kidogo katika khairat ambacho atadumu nacho. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun ka fulani, usiwe kama fulani. Tumia neno fulani, maana yake amemweka mtu yeyote anayekaa kwenye nafasi ya fulani. Kana yaqumu billail, alikuwa akiamka kufanya ibada za usiku, kisha akaacha kuamka usiku kufanya ibada hizo. Mtume anasema usiwe kama huyo mtu. Kiamu laili imechukuliwa kama sample, kama kielelezo kwamba una desturi ya kufanya kheri fulani, usiwe kama fulani aliyekuwa na utaratibu wa kufanya hivi kisha akaamua kuacha. Ikisema kama fulani, kila mmoja ajiweke kwenye hiyo nafasi ya fulani, na utazame uliokuwa ukiyafanya muda mfupi uliopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha utazame kama unaendelea. Sasa kama umeacha, wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unasema usiwe kama fulani, walau ala aqali, hata kama itakuwa angalau ni katika sehemu ndogo, kwamba pengine mwezi wa Ramadhani uliweza kuzidisha, lakini ile amali ukaibakiza kwenye udogo, kwenye uchache, lakini usiiache.